Ndugu zangu wana Yanga, naomba mtusaidie kitu kimoja. Hamasa ya kwenye mechi isiishie katika eneo moja tu la kuwaacha au kutuacha sisi kufanya media tour, kufanya mapresi au watu kufanya roadshow. Hapana, ningewaomba sana kwenye magrupu ya WhatsApp, na ningetamani hii message iende katika kila group. Ndugu zangu, tutatia aibu ya mwaka, tutafedheheka, tutawaangusha wachezaji na benchi la ufundi. Afrika juzi jana imetuona tunacheza Bloemfontein mbele ya watu 40,000. Ndugu zangu, tunapewa hila kwamba hatwendi viwanjani, tunataniwa sisi watu wa bure. Hebu twendeni tukawa prove wrong, ndugu zangu. Hili sio langu wala sio la mtu mmoja wala sio watu wote wana Yanga. Nawaomba sana sana sana, aibu. Wale wachezaji wanatupa kila kitu ndugu zangu, wanatupa furaha yetu. Kwani sisi tuko hapa kwa sababu ya nini? Mpo katika magroup, kuna mtu analipwa, mko kwenye group huu, mnatafuta furaha ya Yanga tu, ndio kilichotuunganisha. Sasa furaha gani kama uende uwanjani, ndugu yangu? Hebu imizaneni kwenye magroup, na ikiwezekana maadmini watusaidie, nani hajakata tiketi, nani hajakata tiketi, nani hajakata tiketi, isambazwe kwenye matawi. Aibu ndugu zangu, hawa wanaume wametupa vikombe vitatu mfululizo. Hii kesho kutwa ndo siku yao ya kuwaenzi, kuwatuza, kuwaonyesha thamani yao. Tusijae pale. Wenzetu wanajimobilize sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp, ninawajua. Naomba tutumie, hakuna platform kubwa kwenye social media inayozidi WhatsApp. Instagram, YouTube, nini nini, Twitter, zote zina maana kubwa, lakini muunganiko wa WhatsApp unaweza ukatupa direction nzuri sana kwenye promotion yetu. Naombeni sana, naomba, nawasihi sana, priority iwe kujaza uwanja Jumapili. Sisi tutafanya kazi, tutakimbizana, tutakwenda Wasafi, tutakwenda wapi, tutakwenda wapi, na Clouds na nini, tutakwenda Azam, tutafanya mapresi, lakini mwisho wa siku wakataji ticket na wajaji ni nyie. Naomba chonde chonde brothers, chonde chonde my sisters, nawaomba sana, nawaomba sana sana sana. Yani mimi si feel yani naweza nikastahamili mambo yote, lakini sistahimili fedheha. Fedheha inanichoma, yani inakuwa jitihada zetu kama nyinyi hamtusupport.